Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa sensa za jamii Bwana Ephraim Kwesigabo amesema kuwa mfumuko wa bei wa taifa unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi nchini, huku akibainisha mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Aprili mwaka 2018 umepungua hadi kufikia asilimia 3.8 ikilinganishwa na asilimia 3.9 iliyokuwa mwezi Machi 2018, na hapa anaeleza zaidi.
Kwa kipimo kinachotumika cha mwaka ambacho kinaangalia kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi umezidi kupungua kwa asilimia 0.1. Kwa watu ambao tunakumbuka, sasa hivi bei ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Aprili umepungua hadi asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.9 mwezi Machi 2018. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 imepungua. Watu wanategemea kuwa mfumuko wa bei tunaposema kasi yake imepungua, wanaenda sokoni wakute bidhaa zimeshuka, waende madukani wakute bidhaa zimeshuka, waende hospitalini au sehemu yoyote ya huduma wakute huduma gharama zake zimeshuka. La, sio hivyo. Kinachosemwa hapa ni ile kasi.
Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 umepungua ikilinganishwa na kasi iliyokuwa ya mwaka ulioishia mwezi Machi 2018. Aidha, kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 kumechangiwa na hasa na kupungua kwa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kupungua kwa bidhaa hizo ni pamoja na mahindi kwa asilimia 5.2, unga wa mahindi kwa asilimia 5.6, mtama kwa asilimia 7.3, unga wa mihogo kwa asilimia 9.3, maharage kwa asilimia 9.2 na mihogo mibichi kwa asilimia 13.2. Na hapa anaeleza zaidi.
Kwa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Aprili na wenyewe umepungua hadi asilimia 3.6 kutoka asilimia 4.7. Lakini kuna baadhi ya bidhaa zimeongezeka sana. Ikiongezeka sana na hizi zimeongezeka kidogo katika bidhaa zote tulizonazo 270, na maana kwamba kwa ujumla wake kasi yake imepungua. Bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili kumechangiwa hasa na kupungua kwa mfumuko wa bei za bidhaa za vyakula. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeonekana, mahindi ni kwa asilimia 5.2, unga wa mahindi kwa asilimia 5.6, mtama kwa asilimia 7.3, unga wa muhogo kwa asilimia 9.3, maharage kwa asilimia 9.2 na mihogo mibichi kwa asilimia 13.2.
Hata hivyo, hali ya mfumuko wa bei kwa bidhaa za nchi za Afrika Mashariki ni kama ifuatavyo. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 umepungua hadi asilimia 1.8 kutoka asilimia 2.0 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi. Kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 umepungua hadi asilimia 3.73 kutoka asilimia 4.18 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2018.
Sisi nchi zilizo karibu hapa mambo ni kama yanafanana kidogo, ingawa si siku zote yako hivi. Kuna wakati Tanzania ilikuwa inapanda, nchi nyingine inashuka, lakini kwa kipindi hiki ni mara ya kwanza kuona kama kuna mwelekeo ambao unafanana fanana. Katika kipindi fulani ukaanza sasa, baada ya kupanda kwa 500 500 ukapanda kwa 100 100, ndio tunasema kasi imepungua. Ukiangalia hivyo inamaanisha kwamba sio bei zimepungua, maana kasi imepungua, ndio maana yake, kasi yake. Sasa kama bidhaa zote wanavyotegemea watu zingekuwa zimeshuka, na maana uchumi ungedorora. Kwa nini huwezi leo ukawa na bidhaa umenunua kwa shilingi 10,000 alafu kesho ukauza kwa shilingi 9,000? Utakuwa na mfumuko ambao ni hasi, na maana uchumi nini umedorora huo. Sasa haupo huo uchumi wa namna hiyo, hakuna mwekezaji ambaye atafanya uchumi huo ukawa uchumi hasi. Kwa maana nyingine umepanda kufikia asilimia 3.8 ukilinganisha na kipindi kilichopita ambao mfumuko wa bei ulipanda hadi asilimia 3.9.
Toka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.